Tuangazie taarifa ya tanzia ambapo watoto wawili wamefariki mjini Kajiado baada ya nyumba walimokuwa kuteketea. Inadaiwa mama yao mzazi aliwasha moto huo kufuatia ugomvi na mumewe baada ya kubaini kwamba mwanamume huyo ambaye ni baba wa watoto wake alikuwa ameoa mke wa pili. Watoto hao wenye umri wa miaka 10 na mmoja wa miaka 2 wamechomeka kiasi cha kutotambulika katika mtaa wa Saina mjini Kajiado. Aidha, mama huyo pia alijaribu kuingia ndani ya nyumba hiyo iliyokuwa inateketea, lakini majirani wakamwokoa. Kamanda wa polisi wa Kajiado ya Kati Daudi Loronyokwe alithibitisha kisa hicho.
Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena akarudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika gasi na nuka, ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa.
Mama na baba walikuwa nagombana, sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika.
Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi, hiyo kitu imeniuma sana.
Na gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma aliwaongoza viongozi wengine wa kaunti hiyo kwenye hafla ya